Yes, ebana, picha hii ambayo imeweza kuwakutanisha watani na maadui wa jadi Diamond Platnumz pamoja na Alikiba pamoja na Harmonize ndiyo picha ambayo ilikuwa ikisubiriwa miaka mingi sana, karne nyingi sana, miaka nenda rudi na Watanzania, hatimaye imepatikana leo. Da! Asingekuwa Magufuli kuwa rais wa Tanzania, sidhani kama picha kama hii wa Tanzania tungeipata. Na picha hii imepatikana jijini Dodoma baada ya Rais John Pombe Magufuli kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Wasanii wawili ambao ni mahasimu wakubwa katika game wa muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba leo wamekutanishwa na Rais John Pombe Magufuli alipoalika Ikulu Chamwino Dodoma. Mwaliko aliotoa kwa wageni wote walioalikwa kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma, wasanii wakiwa miongoni mwao. Akizungumza Ikulu, Rais Magufuli ameonyesha kufurahishwa na kitendo cha wasanii hao kukutana kwa pamoja na kushare jukwaa moja na kushare pia meza moja. Magufuli pia alisema unapoona Alikiba na Diamond Platnumz wamekaa pamoja unaona nguvu ya CCM. Unapomuona Harmonize anamsifia Diamond, hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hayo ni maneno ya JPM John Pombe Magufuli. Na sambamba na hilo pia Harmonize alipata wasaa wa kuweza kumshukuru Diamond Platnumz mbele ya Rais Magufuli. Rais wa Konde Gang Harmonize alitumia nafasi aliyopewa kutumbuiza mbele ya Rais Magufuli hapo Ikulu Chamwino kumshukuru bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kwa kumshika mkono kumtoa kwenye jina la Rajabu mpaka sasa mataifa yanamjua kama jina la Harmonize. Harmonize alitoa shukrani hizo wakati akimtambulisha msanii wake wa kwanza kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide Ibra TZ. Ebana, hapo ndipo utapoona nguvu ya rais, nguvu ya John Pombe Magufuli ndiyo nguvu ambayo imeweza kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba macho kwa macho. Sasa wewe kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, picha hii iliyowakutanisha mastaa watatu Tanzania, Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize, unaonaje? Yani imekakaaje? Unaweza kudrop comments yako hapo chini kupitia Jof Info TV, then tutaona kama imekaa poa ama imekaa rough. Ilikuwa ni Mr Trend kutoka Jof Info TV. Usisahau kusubscribe. Asante.